Naam, asante. Huyu anasema marohani ni kitu gani? Kwani tunasikia tu mtu huyu ana marohani.
Ndio hivi tulitaja mwanzo wakati wa maelezo yetu, tulikuwa tunaeleza kwamba hizo multiple personality disorder zinapewa majina tofauti tofauti. Wengine wanaita maruhani, wengine majini, wengine mashetani, na wana majina yao. Ukienda kama kwetu Rufiji kule kuna mchera, kuna subiani, kuna kibwengo, sijui kuna nani. Ukienda Uzaramoni huko kuna jini makata, kuna yani kila sehemu kuna majina yake. Na hizi zinaonekana ni disorder ambazo watu kutokana na kutokuwa na uelewa wanavyomwona mtu amebadilika, anaongea sauti tofauti, kuna mtu mwingine ameingia humu kwenye nafsi humu. Kwa hiyo anapewa jina nyingine. Na wakati mwingine pia mtu anajitafutia jina mwenyewe. Nakumbuka niliwahi kuona walifanya wale watu wa China au Korea wanafanya utafiti fulani wa mambo ya tiba. Walikuwa wanaelezea hiyo kwamba mtu anaweza kujipa majina ya vitu alivyovipenda zamani. Katika akili ile ikija anajipa jina lile. Unaweza ukajiita mtu anajiita jina la meli fulani ambayo aliipenda, au anaweza kujiita jina la mwanamke fulani ambaye alimpenda zamani, ili mradi tu, au anaweza kujipa jina la kiongozi fulani ambaye alimpenda, ndio mimi na hivi na hivi na kadhalika. Kwa hiyo ni hiyo hiyo inayoitwa maruhani. Maruhani ni neno la Kiarabu. Ruhani ni jambo la kiroho, jambo ambalo halionekani kimwili, ni jambo linalomtokea mtu kiroho. Kwa hiyo inaitwa maruhani. Ni hali ya mtu au viumbe nao inaonekana wenyewe wanaambia ni viumbe fulani wa kiroho, lakini ni ule ufahamu ambao huwezi kuuona, ila utaona tu kupitia yule mtu anapobadilika ufahamu wake. Lakini kwa nini mtu alielewa pia tusiseme kwamba alipandishwa majini? Sababu akilewa analaumiwa, huyu bwana kaja hapa katukana watu, hawasemi kama alipandisha majini. Kwa hiyo ile na hata watu wengine wanaowaonea haya watu wanasema naenda kumnywea yule atanitambua leo. Na kweli akaenda kunywa, akija atatukana hapo, atasema ukweli wa mambo, alafu anaondoka. Pombe zile bwana. Lakini akifanya mashetani, akifanya yule aambiwe na mashetani. Kwa hiyo kama vile mtu anavyokunywa pombe anaharibu akili yake, basi ugonjwa pia wa hiyo DID unafanya mtu awe kama mlevi wa pombe na anajiona kuwa ni mtu mwingine. Na hata unaona mlevi fulani anakaa anaongea Kiingereza, wakati katika hali ya kawaida hata Kiingereza hajui, lakini neno moja atakalolijua Kiingereza atakuwa analirudia. Oh, you know, I'm impossible. I'm impossible. Hii maana yake nini I'm impossible? Lakini kwa sababu alishaisikiaga watu wanaizungumzwa, wala neno lenyewe halina maana, ameunganisha tu impossible, anajua ni neno, amesema I am impossible. Kwa hiyo haya ni mambo ya kawaida tu katika wanatakiwa watu waelewe hivyo. Sio kwamba kuna nguvu zingine za ziada au kuna kiumbe ambacho Mungu amekiumba akionekani kinatumbukia kwenye mwili wa mwanadamu, haiwezekani.